Bana, karibu sana kupitia taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuzipata, lakini pia kuzikusanya kutoka maeneo yetu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka, moja kati ya nyenzo kubwa ambazo zitakusababisha wewe kuendelea kupokea taarifa hizi basi ni kuhakikisha kwamba umesubscribe ama kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kupokea notification ama ujumbe mfupi tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Kevin Novat, ndiye ninayekualika kupitia taarifa hizi mbalimbali kwa uhalisia wa hali ya juu, lakini pia udhibitisho, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kwenye masuala ya kimichezo hapa nyumbani Tanzania ama taarifa za ndani kwetu Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat kama nilivyokujuza, lakini kubwa zaidi hakikisha pia uendelea kuacha maoni yako tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka, lakini pia unapoielewa taarifa unaacha maoni yako kuendana na kile ulichokielewa. Karibu kupitia hapa, lakini kumbuka taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kushindwa kupata matokeo mbele ya Tanzania Prison, lakini pia kuendelea kuwa sehemu ya familia hii ni kwa maana kwamba Simba kwa kupoteza matokeo ama kutopata matokeo, pia walipoteza matokeo mbele ya Mwadui kule Shinyanga ambako mchezo huo walipoteza kwa goli 1-0, lakini mchezo huu pia wakitoa suluhu ya goli bila kufungana. Maana yake ilikuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, lakini kulikuwa na maneno hapa na pale pia ya mashabiki, huyu akizungumza hili na kila mtu akizungumza lake kutokana na yale ambayo yameendelea. Na mimi pia natamani kuyasikia, lakini pia kuona ni ipi ambalo ama ni yapi ambayo mashabiki wameweza kuyazungumza. Sikiliza mazungumzo haya ya mashabiki tofauti tofauti wakibishana, huyu akizungumza hili na huyu akizungumza haya. Nitarejea hapa katika kuendeleza kipi ambacho kimeendelea baada ya hapo, majibu yaliyotolewa na uongozi wa Simba, lakini pia taarifa zingine mbalimbali.
Kweli maneno ya ukweli tuliyoyakuta hapa, kama hii timu yetu inatokea mitaani kweli watatuumiza sana sisi. Mimi 5,000 yangu watoto tuisheni siku 5, mtoto wangu mmoja. Sasa leo mchezaji anakuja kucheza hapa nakata viuno. Mpira huo hata mimi mwenyewe naweza nikaucheza dakika zangu 30, watafurahi washabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Wachezaji watoke nyumbani, watoke toroli. Leo mchezaji wangu nimemwona kwa macho yangu mimi, aliko kwenye pikipiki saa 9 toroli. Shamte. Mimi namuona yuko toroli kwenye pikipiki. Timu inaingia uwanjani hapo inakata kata viuno tu. Timu kubwa ya Simba sasa hivi ni timu kubwa. Ukizungumzia timu kubwa ya Simba, watoke kwenye kambi. Hapa ukiangalia leo tumeshindwa. At last strong. Yaani nilikuwa nacheza mpira zamani, ukiweka mzuri unaona. Wametuzidi kila kitu. Naomba viongozi wa Simba hilo tu, kama ni kweli, sina uhakika. Wanachama wenzangu mpo hapo, sina uhakika kama kweli wanatokea nyumbani. Lakini habari zilizokuwepo toka nilipocheza na Singida Arusha, nasikia timu inatoka nyumbani. Wanasema eti kisasa sasa hivi. Kisasa wachezaji wa Tanzania hao wanalala na mwanamke mikubwa.
Baada ya kuweza kuwasikiliza baadhi ya mashabiki waliokuwa wakibishana, huyu akizungumza hili, huyu akizungumza lile, mwingine akimkosoa kocha, mwingine akiwatuliza katika kuonesha ni kiasi gani kwamba kumekuwa na mashabiki ambao kwa mara nyingi uelewa umekuwa mdogo kwenye soka. Soka ni starehe ya wote, kwa maana kwamba kila timu inataka kupata matokeo. Tanzania Prison wanahitaji matokeo, Simba wanahitaji matokeo, Yanga inahitaji matokeo, lakini timu yoyote inakutana na timu yoyote, upande wote unaweza kupata matokeo kutokana na namna walivyojipanga. Haimaanishi kwamba Simba wenyewe labda ndo walijipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba atapata matokeo ya kila wakati, lakini la hasha. Lakini haya ambayo yanaendelea sasa nadhani yanaletwa na nini haswa? Kwani ni shabiki ama ushabiki ambao bado hatujakuwa kiushabiki? Kwani Manchester United ukitazama ni timu kubwa kwa maana kwamba imewekeza kwa pesa nyingi zaidi. Simba sio timu ya kwanza labda kuwekeza. Haya yalikuwa ni maneno ya baadhi ya wachambuzi pia wakichambua, akiwemo Maulidi Baraka Kitenge kupitia kipindi chao cha Sport Arena pale Wasafi TV, lakini pia Wasafi Media kwa ujumla wakidadavua kwa kina. Baadhi ya mambo yameendelea kuchukua nafasi kwenye masuala ya kimitandao, wengi wakizungumza hili, lakini kubwa zaidi wengine ambao walizungumzia ni kuhusiana na upangaji wa kikosi kwa mwalimu Patrick Aussems. Nadhani kwa mara nyingine ni kama wanamkosea heshima Aussems ambaye amefanikiwa kuchukua ubingwa na ndio mabingwa tetezi mpaka sasa, lakini kwenye michezo 9 tayari amefanikiwa kushinda michezo 7, akipoteza mchezo mmoja, akitoa sare ya masuluhu mchezo mmoja dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo ulionekana mgumu kwani timu ilikuwa imejipanga Tanzania Prison kwa kila idara, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba Simba hapati matokeo licha ya kupambana huku na kule, lakini ikashindikana. Ndio matokeo ya mpira hayo, kuna kushinda, kufungwa, lakini pia kutoa sare ama kutokupata matokeo. Kwa maana kwamba kugawana pointi moja moja. Simba ndo kinara bado anaendelea kushikilia usukani akiwa na pointi 22, akiwa ni tofauti ya pointi 4, na anayeshika nafasi ya pili nazungumzia Lipuli Football Club ambaye yuko nafasi ya pili Akiendelea kupambana kuweza kuona kwa namna gani pia anaendelea kupata naye matokeo, kwani kila timu imejipanga msimu huu 2019 2020, ndio mpango mzima wa soka huo. Sasa sijui kama ushabiki huu ambao unatajwa kama ushabiki wa kiulembukeni ama maandazi umeendelea kuchukua nafasi kwenye maeneo mbalimbali ya kimitandao, kila mtu akiropoka la kwake. Sasa kama ni ushabiki wa kuhitaji timu yako pekee ndio ishinde kila wakati, basi huo hautakuwa ni mpira. Mpira wenye ushindani ndio huu, kwa maana kwamba ukiangalia Liverpool naye alishawahi kupoteza mchezo, naye alishaipoteza mchezo pamoja na uimara wake. Manchester City naye alishawahi kufungwa na Wolves, kwani yeye anashindwa kushinda kila wakati. Yote haya yanatokea na ndio soka hili. Kwa hiyo mashabiki wa Tanzania, wa soka la Tanzania, Simba, Yanga, Azam, tubadilike sasa kuona ni kwa namna gani tunaposhabikia soka kwa viwango vya hali ya juu, tofauti na hili ama huu shabiki ambao umeendelea kuchukua nafasi kwa sasa, ambao si mzuri sana, kwa maana kwamba tumekuwa na mategemeo makubwa na matokeo ambayo yamekuwa yakipangwa. Shabiki anaingia uwanjani akijua kabisa hapa Simba anashinda, lakini hana imani na timu pinzani, kwa maana kwamba ikumbukwe mpaka sasa Tanzania Prisons hajapoteza mchezo hata mmoja, licha ya kutoa sare nyingi na kushinda baadhi ya michezo, lakini mpaka sasa hajapoteza mchezo hata mmoja. Itafika wakati naye atakutana na Kigingi, atapoteza mchezo. Ndo matokeo ya soka hayo, na ndo soka hilo, inabidi tuyazoee na kuyakubali matokeo kwa namna yanavyotokea, lakini kwa namna pia ambavyo yamekuwa ndio kawaida yake. Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea, nadhani kwako wewe pia ambao una nafasi kuweza kuacha maoni yako na upana mkubwa na uwanda mpana kuacha maoni yako kuhusiana na hili ambalo limeendelea kutokea, kuhusiana na matokeo ambayo Simba ameyapata, kupoteza dhidi ya Mwadui goli 1-0 kule Shinyanga, lakini pia kutoa suluhu dhidi ya Tanzania Prisons. Unadhani mashabiki wana haki ya kuendelea kulaumu kuhusiana na matokeo haya? Kwani Simba ndo pekee mwenye kibali cha kushinda michezo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2019 2020. Timu zingine nazo zimejipanga. Nadhani hili una nafasi pia kuacha maoni yako, na niko tayari pia kuyapitia maoni yako kuona wewe umeandika kipi kuhusiana na yapi kama shabiki, lakini pia mwana soka na mpenda soka kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni Dream Online TV, hakikisha pia una subscribe, baada hapo bonyeza alama kengele, lakini baada hapo pia una nafasi kubwa sana kufanya familia kubwa ya Dream Online TV kuendelea kuwa katika uwanja mpana kutengeneza taarifa, kuunda taarifa, lakini pia kuhakikisha taarifa zinaofikia umma wa Tanzania kupitia hapa chombo cha umma, nazungumzia Dream Online TV. Mimi ni Kevin Nova, tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Kumbuka miongoni mwa watu ambao ni wachambuzi wa soka ambao hawapendi hasa ushabiki huu, wanaoita ushabiki wa kimandazi ni pamoja na John Martin, ambako kumekuwa na ushabiki ambao hauna viwango ama ladha kwenye soka. Kila shabiki akitamani kusema lake, kila shabiki akitamani kuzungumza anavyojisikia, lakini ikiwa haina mantiki hasa kwenye soka letu. Ukitamani kuona Simba inashinda kila wakati, lakini bado sio wakati wa kusema kwamba soka letu limekosa ushindani kwa kiasi hicho. Kila timu inahitaji ushindi kwenye mchezo husika.